Shukrani sana. Tumeweza kupata youth representative sasa wa youth within Bondeni, na nimeweza kukaribisha kwa roho mkunjufu ukaweze kuongea hoja zako pia wewe zikaweze kumfikia gavana. Karibu sana.
Okay, asante sana. Mimi kwa majina najiita Emmanuel Sumba, nikiwa kiongozi wa vijana hapa Bondeni. Kweli kabisa kama vile mmesikia ya kwamba watu wetu wameweza kulalamika kuhusiana na soko, pia kuna mama pale, mama mboga ameweza kulalamika kuhusiana na kazi. Yote ni kweli, kwa sababu tukiingia katika soko yetu hii ya Bondeni, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika pamoja na area mzima ya Bondeni ambaye gavana lazima atilie mkazo ndani yake. Haswa tukiingia ndani ya soko, tunapata ya kwamba hawa wamama wanaendelea kuchomwa na jua, hawa wamama wanaendelea kukaa katika mazingira duni, na si kwamba tu ati wanafanya hivyo kwa sababu wametaka, lakini hawa watu waliweza kumchagua George Natembeya kwa sababu imani yao yote na roho yao yote ilikuwa katika kiongozi wetu. That's why tunaleta shida zetu zote kwake kwa sababu azitatue. Ni mimi niko na ushuhuda kwa sababu akikuja nitampeleka paka aone. Wale wamama wanauzia katika zile umbrella ambazo zimeraruka raruka. Zimeraruka raruka kabisa. Yaani mama anachomwa na jua, anauza mboga, lakini mwisho wa siku utapata ameuza pesa ya chini kushinda pesa yenye alinunulia kwa sababu jua imeweza kuchoma zile mboga kabisa. Na alafu tukipeleka sisi hoja zetu kwa ofisi tuseme ya kwamba sisi tunalipa county. Sisi tunafanya kazi na county. Mwisho wa siku barua zetu tukizipeleka katika ofisi, barua zetu tukizipeleka katika ofisi kuu waziangalie, wajue wanatusaidia vipi. Inafika mwisho wa siku wanazitupilia mbali. Kwa hiyo mimi nimeonelea gavana aweze kuongelea hiyo na aweze kuwaangalia wamama wetu, aweze kuwapatia good environment, aweze kuwapatia mazingira mazuri ambayo inafaa wakae ndani, ambayo inafaa wauzie ndani, ambayo inafaa wafanye vizuri pamoja na soko. Tukiangalia pia hii soko haijamalizwa kujenga. Kuna baadhi ya vitu ambazo bado inafaa tufanye nini? Inafaa waangalie. Ukiangalia hata hii manyumba huku chini yote haina watu. Ukiangalia hizi manyumba zingine zote hazina watu. Kwa sababu gani? Watu wametoroka Bondeni. Kwa sababu gani? Hakuna biashara ambayo zinaendelea huku. Na biashara zinakataliwa kuendelea huku kwa sababu gani? Tulitolewa town ili tuletwe huku. Lakini baada ya kuletwa huku kuna watu walitoroka huku wakarudi kule. Sasa sisi tunaleta nini vitu zetu, tunaleta vitu zetu za kuuza, tunaanikia tu jua. Lakini wale wamerudi town wanafanya biashara yao. Kwa kweli hiyo imekuwa ngumu. Pia nimekuwa juzi na matajiri wa magari ambao wanabeba mizigo zetu kutoka hapa kuelekea Lodwar, wanasema sisi tunaogopa kukuja Bondeni kwa sababu ya barabara. Kwa kweli barabara za Bondeni zimechafuka sana, hata kuna baadhi ya magari ambayo imevunja steering. Kwa hii main gate ya kutoka ya chini exit. Hii exit ya kutoka chini imevunja, ime nini, inafaa culverts. Hakuna culverts hapo hivyo, magari zinavunjikia hapo hivyo steering. Sasa wale watu ambao wako kwa trade, Minister of Trade pamoja na ma MCA ambaye wamesema Daddy Were ako pia kwa Department of Trade, akuje hapa ndani pamoja na gavana, tumuulize maswali naye aweze kutujibu, aweze kusaidia mama zetu, aweze kusaidia kila mmoja, kwa sababu sisi tunataka soko yetu iendelee mbele. Tukiangalia swala lingine la mama yetu ambaye ameongelea kazi, kwa kweli sisi kazi wameweza kutukataa katika county na hata katika wodi. Tukiangalia vizuri kuna mambo mingi ambayo inafanyika. Kuna kazi mtaani ambayo inafanyika, kuna kazi ambazo zinaandikwa za county, kuna kazi ambazo zinaandikwa kwa hospitali, kuna kazi ambazo zinaandikwa za mjengo pale za kiserikali. Lakini tukiangalia wakati mama zetu, wakati mababa zetu wana apply, wanatenga muda wao wa kuenda kuangalia zile vitu, makaratasi wajaze ili twende tupate kazi. Tunapata zile kazi tunakosa kupata. Kwa sababu gani? Gavana ameshatoa kazi. Gavana ashatoa opportunity ikuje kwa mwananchi wa chini. Lakini huyo mtu mwenye amechukua ile contract ya kukuja kufanya ile nini kuangalia wananchi na kuwaleta pamoja ili wafanye kazi, unapata anaanza kutoa watu kutoka sehemu mbalimbali na anachukua mlungura. Kwa hiyo sisi tunakataa, sisi kama wanabondeni tunakataana na hiyo
Nasema tawe.
Tawe, tawe, tawe.
kabisa. Ama namna gani? Sisi kama wananchi wa Bondeni tunainua mikono tukifunga, funga gavana aone, funga gavana aone.
Nasema tawe,
Sisi kwa ujumla kwa mara moja tunasema nini?
Tawe.
tawe, taki mbaya, mbaya, tawe.
Kazi mbaya hatutaki soko mbaya, hatutaki uongozi mbaya, wote tunasema tawe kwa ujumla. Asanteni sana.